Kwa hiyo Simba anatakiwa kutumia akili sana kwa sasa hivi, kuanzia hata ao. Nimeweza kuona mshabiki mmoja yule mtu mzima kidogo wa Simba, si basi kama used lirudishwe. Mkataba wa Simba na Jayrutty unaofahamu kwamba basi lina thamani ya shilingi ngapi ambayo litaweza kuingia hiyo iliza, kwa sababu mabasi yenyewe hapa Tanzania hapo mangapi? Azidi manne ya mabasi ambayo tunazungumzia. Yupo nafikiri Azam kama klabu anayo, kuna pia kampuni moja ya magari huku ukanda wa Bukoba huku ndo anayo tena, wanalo moja lenye thamani hiyo na lingine ambalo la kawaida. Kwa hiyo ni mabasi machache. Kwa mabasi machache kama Jayrutty analeta hata hilo ya used linafanyia maboresho. Kwa nini yake? Kwa nini magari yote ambayo sisi tunatembelea hapa sasa imeshatumika kwa nchi za watu ndio tunatumia. Kwa hiyo wasiingie katika huo mkumbo na akatengenezwa hiyo pressure kama inaonekana kama Simba anadhulumiwa, kwa sababu huo mkataba na Jayrutty nani anaofahamu? So anaofahamu viongozi. Je, ingekuwa wanaopinga hilo ni akina Murtaza Mangungu, ni akina Magoli, tukisema ni jambo la sawa, lakini hatujasikia anazungumza lolote na hakuna chochote ambacho kimetambulishwa mpaka sasa hivi kupitia hilo basi ambalo limefika. Kwa hiyo inawezekana basi ni lile lile litafanyia maboresho ama basi ni lingine lipo njiani. Washabiki wa Simba wasubiri, kwa sababu hichi sio sababu ya kufanya Simba ichukue. Simba isha kuchukua bingwa haina basi. Wanakodisha makosta tu kipindi hicho. Sasa hivi timu inapanda ndege kila kukicha, mabasi yapo si mawili, wengine wanatumia timu ya wanawake. Kwa hiyo watulie, waangalie kwanza wanachoendana nacho sasa hivi ni kutafuta ubingwa, wapambane nacho. Masuala mabasi waachie watu wengine ambao wanaongelea mabasi. Wamwachie Ally Kamwe endelee kuzungumzia mabasi, wa focus na ubingwa.
Unaiona mbio za ubingwa kwa Yanga kwa ngumu baada ya mashabiki wa Yanga sasa kuanza kuzua propaganda mbalimbali, hasa Simba ikiwa na utulivu?
Ubingwa wa Yanga mi Beni nafikiri tuliongea muda mrefu. Ubingwa wa Yanga msimu ni mgumu. Mi bado nafasi yangu ipo kwa klabu ya Simba, kwa sababu klabu ya Simba ina utulivu mkubwa katika kutoa ubingwa. Kwanza ina average nzuri ya performance ya wachezaji wake, yani mmoja mmoja. Lakini pia focus ya uongozi kwa sasa hivi ni kuweza kutoa ubingwa, tofauti na Yanga. Yanga wana vipengele pengele vingi, wanakaribia siku kwenye uchaguzi, wana masuala ya uwanja, viwango vya wachezaji vimeshuka, baadhi ya migogoro midogo midogo ipo. Kuna watu sasa wanazusha habari kwamba klabu ya Yanga masuala ya kiuchumi imedrop. Kwa unaweza ukawa unaona kwa mtu kama Engineer Hersi ambaye analala usingizini kitandani kwake, nafikiri ana joto kubwa. Kwa hiyo Simba na hiyo chance ya kuweza kuitumia kuweza kutoa ubingwa, kuhakikisha wanashinda mechi zake, wanatengeneza utulivu ambao wanaweza wakafanya wao wafanye nini waweze kutoa ubingwa.